Nataka nikuabudu kwa moyo wangu wote, nataka nikuabudu kwa moyo wangu wote, yeah. Nataka nikuabudu kwa moyo wangu Yesu wewe wangu wote, kwa moyo wangu wote. Unatafuta watakao kuabudu kwa roho na kweli, nayatoa maabudu yangu kwako, e Bwana, yapokee. Ulisema unaweza fanya mawe na miti kusifu. Najitoa kwako Bwana wangu leo, nataka nikuabudu. Roho yangu inatamani kukuabudu wewe peke yako, nafsi yangu inatamani kukuimbia wewe peke yako.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina zuri la Bwana Yesu. Niwakaribishe tena kwenye kipindi chetu cha Saa ya Matumaini, ambapo tunajifunza neno la Mungu, tunapata matumaini ya kweli. Na nawashukuru kwa kufuatilia kipindi kilichopita ambacho tulianza pamoja, kinachosema nguvu ya imani kukupa kile unachokihitaji. Kwa hiyo ninaomba nimshukuru Mungu kabla ya kuendelea. Baba, kwa jina la Yesu, tunakushukuru tena kwa nafasi nyingine uliotupa siku ya leo, ulioifanya, tunaifurahia. Tumepata nafasi ya kujifunza tena neno lako. Tunaomba utufundishe ili tupate faida. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, tawala kipindi hiki, sema na mioyo yetu, sema na maisha yetu. Mguse kila mmoja. Tupe hekima na maarifa kutoka kwako kupitia neno lako. Nitumie nami kama chombo ninapokwenda kulileta neno hili na kulifikisha kwa watu wako, likafike sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Kwa jina ninaitwa Askofu Juliana Sweke, ambaye ni askofu na mwangalizi wa makanisa ya Charity of Hope Community Church hapa Tanzania. Kwa hiyo makanisa yetu yako zaidi ya 20, yako kwenye mikoa mbalimbali kama mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Singida, na kwa hiyo tunawakaribisha sana. Kwa hapa Dar es Salaam makanisa yetu yako Salasala, kanisa jingine liko Kibamba, jingine liko Kunduchi, jingine liko Bunju. Tunawakaribisha sana. Na leo napenda nitambulishe kwenu pia makanisa ambayo yako kwenye kanda yetu ya Ziwa Victoria na Kati. Tuna kanisa ambalo liko pale Buhongwa Mwanza chini ya Mchungaji Emmanuel. Tuna kanisa jingine liko pale Mwanza, wilaya ya Magu, liko chini ya Askofu Lucas Kanyasu ambaye pia ndio askofu wa kanda ya Ziwa. Lakini pia tunalo kanisa pale Sengerema, tuna kanisa jingine liko pale Shinyanga Kahama, kanisa jingine liko Shinyanga pale Mwakitolyo, kanisa jingine liko Bunda, kanisa jingine liko Singida chini ya Mchungaji Benedicto Mpuya. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya makanisa yetu ambayo yanaitwa Charity of Hope Community Church au Hope Church. Tunawakaribisha sana. Ili kufika Salasala ambapo pia mimi nipo, unakaribisha sana. Tuko Dar es Salaam, tuko eneo la Salasala. Ukiwa unakuja unapanda magari ya kwenda Tegeta, kutoka Tegeta unakuja kushuka Afrikana. Kama unatokea Mwenge pia au sehemu za mwelekeo ule, basi unapanda mabasi ya Mwenge. Ukifika Mwenge unapanda magari ya kwenda Tegeta, unashuka Afrikana, utachukua bajaji au bodaboda inakuleta Magengeni kwenye kona ya Miko. Kuna hospitali inaitwa Miko, kona ya barabara ya Magengeni na kona ya Miko pale pale utaliona kanisa, utapokelewa na watumishi wa Mungu na watakuhudumia. Twende kwenye neno la Mungu ambalo Mungu ametupa. Kichwa cha somo kinasema nguvu ya imani kupokea kile unachokihitaji. Tuliona kwamba katika mahitaji tuliyo nayo, mahitaji mbalimbali, wewe unahitaji mtoto, wewe unahitaji mme, mke, kazi, biashara, mtaji, kila kitu, chanzo cha kupata hayo yote ni Mungu. Mungu ndo atupaye vyote. Mungu ndio mwanzo wa kila kitu na mwisho wa kila kitu. Kwa hiyo tukaona pia kwamba ili tuvipate kutoka kwa Mungu ni lazima tuwe na imani. Lazima tuwe na imani. Imani ndio inatusaidia na kutuwezesha kupokea mahitaji yetu kutoka kwa Mungu. Na tukaona ya kwamba imani ili iweze kutenda kazi, kuna mambo muhimu ambayo ni lazima kuyazingatia. Jambo la kwanza tulijifunza kwamba ni lazima utambue na ushikilie kile chanzo cha imani. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni hakika ya mahitaji ambayo unayahitaji, lakini ni bayana ya mambo yasiyoonekana, kwamba kabla hujayaona kwa macho ya damu na nyama, ni lazima uamini kwamba yapo na yanaonekana na Mungu ameshafanya. Kwa hiyo ni hatua tu ambazo nahitaji kuchukua ili uweze sasa kupokea yawe ya kwako. Na tukajifunza umuhimu wa neno ambao ni chanzo cha imani. Kwa neno la Mungu ndilo chanzo cha imani, imani katika Mungu. Lakini hata walioko katika giza wana imani nao ya giza ambayo ni chanzo, ni neno pia la shetani. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba sisi tunaomwamini Mungu, chanzo cha imani yetu ni Mungu, na neno la Mungu ni amini na kweli. Kile ambacho neno linasema ndicho kilichopo, ndivyo kilivyo. Kama neno linasema wewe ni kichwa, basi wewe ni kichwa. Kama neno linasema wewe ni tajiri, basi wewe ni tajiri. Kwa hiyo neno la Mungu lina nguvu na ndio chanzo cha imani. Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Leo tutakwenda kuangalia jambo la pili ambalo ni la muhimu ili imani iweze kutenda kazi. Baada ya kutambua na kushika neno ambalo ni chanzo cha imani, hatua ya pili ni kwamba ni lazima uamini hilo neno au ahadi za Mungu zilizoko kwenye neno la Mungu, kwamba niamini, kwamba ni hakika, kwamba litathibitika. Unapokuwa una neno na umelijua neno, ni lazima uamini kwamba hilo neno linavyosema ndivyo lilivyo. Tukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa 28, neno la Mungu linasema, kwa maana Bwana atalitekeleza neno lake juu ya nchi, akilimaliza na kulikata. Kwa hiyo Mungu huwa anatekeleza neno lake juu ya nchi, juu ya kila kitu. Mungu analitekeleza neno lake. Mungu analitimiza neno lake. Yeremia 1 mstari wa 12, neno la Mungu linasema ya kwamba neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo na mdomo wake unaelekea kutoka upande wa kaskazini. Tunaona hapa Yeremia ambaye alikuwa ni nabii, alikuwa anaulizwa unaona nini? Lakini kabla ya hapo mstari wa 12, wa 11 anasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Kwa hiyo Mungu huwa analiangalia neno lake ili alitimize. Kwa hiyo unapojua Mungu amesema kwamba kuhusu pesa, pesa na dhahabu ni mali yake, na wewe unajua kupitia neno la Mungu kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na ni mrithi wa mali za Mungu. Sasa amini, usiwe na mashaka, usiwe na wasiwasi, kwa sababu unapoliamini neno tayari unapata haki mbele za Mungu kupokea majibu yako kupitia hilo neno. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ili uweze kuthibitisha imani yako, ni lazima uwe na uhakika, usiwe na kusitasita. Mara nyingine watu huwa tuna sitasita, huwa na sitasita. Ukisitasita tu katika lile neno Mungu alilosema, huwezi kupokea majibu. Tukisoma Galatia 3 mstari wa 6 hadi wa 8, neno la Mungu linasema, kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Kwa unapomwamini Mungu ambaye ni neno alilosema kuhusu hitaji lako, unahesabiwa kuwa una haki ya kupokea majibu sawasawa na hilo neno. Biblia inasema kwamba fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Kwa hiyo unapomwamini Mungu kupitia neno lake, unapata haki ya kupokea majibu. Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa kuwa haki. Na wewe unapoamini neno la Mungu ambalo ni Mungu mwenyewe, unahesabiwa kuwa una haki ya kupokea hicho kitu. Kwa hiyo hata Marko 9:23 inasema kwa imani yote yanawezekana. Amini kwamba Mungu alichosema kitatendeka. Mungu sio mwanadamu hata ahidi na asitende. Mungu ni Mungu, akisema neno analitimiza. Kwa hiyo amini, usisitesite. Ni lazima neno lichanganyikane na imani ili liweze kutenda kazi. Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 2, tuangalie hapo kuhusu imani na neno la Mungu. Hivi vitu vinaenda pamoja ili viweze kufanya kazi. Waebrania sura ya 4 mstari wa 2 anasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao. Kwa nini? Kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliolisikia. Sasa unapolisikia neno au unapolisoma neno lisipochanganyika na imani ndani yako wewe uliolisikia, haliwezi kukufaa, haliwezi kukupa majibu. Kwa ni lazima neno lichanganyike na imani. Uliamini neno linavyosema, ndivyo ambavyo neno litatenda kazi kwako. Neno lina mamlaka, neno lina uwezo. Kwao ni lazima uamini, na ukiamini kutoka moyoni mwako utakuwa na mtazamo chanya kuhusu hitaji lako ya kwamba Mungu atakutendea, kwa sababu Mungu ni baba yako. Mungu ni mfalme ambaye anatawala maisha yetu. Yeye ni mwokozi wako. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo kama aliweza kufa kwa ajili yetu, atashindwaje kutupa yale tunayoyahitaji? Kwa hiyo mwamini Mungu, amini neno lake, ukilishika na kuliamini na kulitii, na kulitendea kazi, lazima utapata mafanikio. Tunaona Mungu anamwambia Yoshua kwenye ile Yoshua, baada ya kuwa amemkabidhi kazi ya kuwachukua wana wa Israeli baada ya Musa kufa, yeye ndo awapeleke kwenye nchi ya ahadi. Tunamwona Mungu anamwambia, anampa maelekezo kabisa, na anampa maelekezo yatakayomsaidia. Anamwambia ule mstari wa Yoshua 1 mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo unapoishika neno la Mungu ukaliamini na ukalifanyia kazi, ni lazima utafanikiwa na utastawi kama neno la Mungu linaposema. Kwa hiyo imani yako katika neno la Mungu ni mtaji wa wewe kupokea mahitaji yako kama ambavyo unahitaji kutoka kwa Mungu. Hiyo lilikuwa ni jambo la pili la muhimu la kuzingatia na kufanya ili uweze kupokea mahitaji yako kupitia imani. Asante kwa kunisikiliza. Ninaamini kwamba katika hatua hii tayari Mungu anafanya kitu kwenye maisha yako, na hili somo litaendelea, maana yako bado mambo muhimu ambayo unahitaji kuyajua na kuyafanya ili imani yako itende kazi na uweze kupokea mahitaji yako. Mungu akubariki. Naomba nimshukuru Mungu ninapomaliza kipindi hiki. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa kuwa nasi katika kipindi hiki, na shukuru kwa mafunuo na kwa maarifa ambayo unatupa. Ndio maana ukasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hatutaangamia kwa sababu umetupa maarifa. Naomba neema ya kulitendea kazi neno hili, na ninaomba neema ya kuliamini neno lako na ahadi zako ambazo umetupa. Biblia imejaa ahadi, kila tunachokihitaji kiko kwenye neno lako. Ninaomba Mungu wa mbingu na nchi ukatufunulie siri zako kupitia neno lako, na utupe kuliamini na kulitii na kulitendea kazi. Asante, maana utamwezesha mtazamaji huyu na mtoto wako na mimi pia kulitendea kazi na kuliamini neno lako ili tuweze kupokea yale tunayoyahitaji. Kutana na haja ya kila mmoja, gusa maisha ya kila mmoja, neno lako likathibitike kwa kila mmoja anayelisikia na kuliamini. Kupitia kipindi hiki, naomba Mungu katende mambo makubwa mazuri ili kila mmoja apate kupokea na awe na ushuhuda kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Asante kwa kunisikiliza na kuangalia ujumbe huu, na kukaribisha tena kuendelea kwenye kipindi kijacho, na pia na kukaribisha kwa ajili ya kufuatilia akaunti zetu za mtandaoni. Tuna Facebook, tuna TikTok, tuna Instagram. Karibu sana Kanisa la Hope, na Mungu akubariki. Kama ungependa kutoa sadaka kwenye madhabahu hii, maana pia sadaka ukiambatanisha na neno la Mungu na madhabahu ya Mungu lazima upate majibu. Basi unaweza ukatuma hela yako kwenye M-Pesa 0792 500 736, 0792 500 736. Lakini pia kwenye akaunti ya NMB namba 2311 00 30 510, akaunti namba 2311 00 30 510. Mungu akubariki sana unapoendelea kusikiliza na kulitendea kazi neno hili. Tuonane kwenye kipindi kijacho. Asante.
Nataka nikuabudu, roho yangu inatamani kukuabudu wewe peke.